Siku hii ya leo waumini wa The Covenant Place walikuwa na wakati mzuri sana kwa pamoja, ikiwa leo wametimiza miaka 4 tokea kuanzishwa kwa kanisa hili. Tumeshuhudia uwepo wa Mungu mahali hapa, tumesikiliza baadhi ya shuhuda kutoka kwa waumini wa kanisa hili, tumeona matukio mengi kwelikweli, vipaji vingi kutoka kwa watoto, lakini pia matukio mengine mengi. Kwa updates zote za hapa usiache kusubscribe Ngasa Online TV. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, nyuma ya kamera ni Van Khan. Tuko hapa leo.
Sijiombei mwenyewe, nilikuwa namwombea dada yangu apate kazi. Akati nafungua Biblia, Roho Mtakatifu akaniambia,
Imefika saa 8 za usiku, nasikia sauti inaniita, Stella, Stella, geuka nyuma, angalia kuna nini. Kugeuka nyuma hivyo, wapendwa, nilikutana na moto wa tofauti sana.
Akaanza kuita jina la Yesu. Akaanza kuita jina la Yesu, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Wakati anaita Yesu nisaidie, yule ambaye kutoka domu lingine akakama katika ulimwengu wa roho akasikia mwanangu anaposema Yesu nisaidie. Aligeuka papo akamwangalia mtoto wangu, akaenda kukata ufagio. Mti wa ufagio unaambiwa aliukata pa mti ule mkavu wa ufagio. Aliukata ili akamlaue mtoto wangu.
Pastor Charles Alex, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba kusema kwamba nimeuona uwepo wa Mungu mahali hapa siku hii ya leo na nimebarikiwa sana.
Nashukuru sana.
Miaka 4, naomba tuzungumzie milima na mabonde.
Ya miaka 4 imekuwa mafundisho makubwa sana. Mungu amenisaidia kwa sababu huduma sio kitu ambacho labda ulisha kufanya kwanza na baadaye unakuja kufanya tena, ni kitu ambacho kiko progressive. Unafanya tena tena na tena. Kwa hiyo kuna mambo mengi tumejifunza, lakini katika yote ni masomo. Kuna viwango ambazo huwezi ukafika mpaka Mungu amekupitisha maeneo fulani. So kwa miaka 4 kuna maeneo kadhaa nimepita ambayo Mungu amenikomaza, Mungu ameniwezesha, na hapa nipo leo ni ushuhuda wa Bwana.
Okay.
Yes.
Naomba kufahamu changamoto za miaka yote mpaka kanisa hili kufikia hapa.
Kuna changamoto nyingi. Changamoto nyingi, mojawapo ni kuna matarajio ambayo unakuwa nayo ambayo baadaye unajikuta kwamba matarajio hayawi reality. Ya, kwa mfano unapoanza huduma kuna ambitions nyingi, lakini unapokuja unakutana na reality sasa, uhalisi wa mambo kwamba mambo hayako vile rahisi kama ambavyo ulikuwa unafikiria. Lakini changamoto za watu kwa mfano, nimegundua kwenye huduma watu ni complex beings, ni watu, ni viumbe ambavyo huwezi ukaamini 100% kwamba huyu yuko hivi atakuwa hivi milele. So kuna changes za kila siku ambazo vile mtu anavyoendelea kukua, na pia kuna tabia pia zinazaliwa. Kwa hiyo kuna changamoto za namna hiyo za namna kufahamiana na watu, namna kuendana na watu. Ya, lakini pia katika kazi unapokutana na wanadamu pia kuna mambo mengi ambayo unataka kujifunza na kurekebisha. Binafsi naweza kusema kwamba kwenye safari yangu ya miaka 4 nimejifunza vitu vingi, nimekosea sana, nimekosea vitu vingi, lakini pia nimejifunza vitu vingi na nimekomazwa sana na Mungu.
Na wewe umekutana na zile comment za kwamba wachungaji siku hizi wanafungua labda makanisa kupata fedha na nini, umekutana na hiyo changamoto?
Ya, hii changamoto ni mawazo ya watu kwa kila mahali na kwa hivyo. Kwa hiyo hata nimeshakutana nazo pia.
Kwa hiyo huwaga una respond vipi wewe kama wewe?
Cha msingi ni kujua unafanya nini. Ya, nafanya nini, alafu pia je, wanachokiongea je ni kweli unafanya? Kama si kweli huwezi kumbadilisha mtu mawazo yake.
Okay.
So mawazo ya mtu ache afanye yawe, lakini mimi nasimamia kitu ambacho nimeitwa. Mimi nimeitwa kutia nguvu mikono dhaifu, kuimarisha magoti yaliyolegea. Hicho ndicho ninachokifanya. Yeah.
Naitwa Mercy Charles Prosperity.
Sawa. Miaka 4 leo, kwanza ni wapongeze sana, sio rahisi. Naomba tuizungumzie miaka 3 ya nyuma kwanza, alafu ndio tuizungumzie siku hii ya leo.
Haikuwa miaka miepesi sana, lakini ni mkono wa Bwana umetufikisha hapa. Tunaiona neema ya Mungu siku hadi siku. Imekuwa ni safari ya kutoka utukufu hadi utukufu, kama neno la Mungu linavyosema, njia ya mwenye haki itazidi kung'aa. Na tumemwona Mungu akitukuza, akituongeza kwa watu, akituongeza kwa nafasi, akituongeza kwa mali, akituongeza kwa mafunuo. Neno lake linazidi kukua na watu wanazidi kuguswa na huduma hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu.
Sawa. Nilikuwa Sikiliza historia fupi wakati anazungumza pale Mr. Anasema kwamba ulichukua uamuzi mgumu wa kuacha kazi kuja kumtumikia Mungu. Hiyo naomba tuzungumzie.
Kila mmoja ana jukumu kwenye maisha na hiyo inaitwa hatima ya mwanadamu. Na ninapozungumzia hatima ni kitu ambacho Mungu amekisha kuweka ndani yako. So the moment unaamua kuanza kukiishi ndio unaanza kutimiza hatima. Kihatima nimekusudiwa kwa ajili ya kutumika kwenye ufalme wa Mungu. Dunia inaweza ikanipa taaluma na maarifa mbalimbali ya kutumika, lakini hizo ni njia tu za kuweza kupata maarifa na uwezo wa kumtumikia Mungu kwa ajili ya ufalme wake. So yes, kama alivyosema baba, ni maamuzi ambayo niliyafanya ya kuamua kuacha kazi ambayo nilikuwa nayo kama mwanataaluma na sasa niingie zaidi kwenye ufalme wa Mungu, nimtumikie Mungu pamoja naye.
Okay. Sawa. Tuizungumzie siku hii ya leo.
Leo kipekee kabisa tuliandaa siku hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutuingiza kwenye mwaka wa 5, kwa sababu ndo tumekamilisha miaka 4. So huduma hii ilianza tarehe 29 mwezi wa 4, wa 7 sorry, na tarehe 29 tulikuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini leo ilikuwa ni sherehe ya kumwambia Mungu jinsi mioyo yetu imefurika na baraka na neema ambayo ametuonyesha. So leo ilikuwa maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa miaka 4 iliyopita.
Okay.
Naitwa Stella Julius Shirigati.
Okay.
Ninapenda kumrudishia Mungu sifa na utukufu kutimiza miaka 4 ya huduma ya Covenant. Ninayo kila sababu ya kusema asante Mungu kwa mengi aliyonitendea. Baba amenipigania katika familia yangu, tumeteseka kwa miaka mingi kupitia kesi. Kesi hiyo ilikuwa inazungumzwa, ikiisha tena wanaenda kushtaki. Lakini nilivyoanza kusali katika hii huduma, nimemuona Mungu kwa jinsi ya tofauti sana. Nilikumbuka kuna kauli moja alitoa baba mchungaji madhabahuni, alisema kila mwanadamu ana mwanzo na ana mwisho. Alivyoita jaji kesi, ilivyofika tarehe ya kesi, nikaa naenda kwa jaji huku natamka. Baba alivyofika mwisho wa maisha yake na hii kesi yake ninatamka ndo mwisho wa kesi. Kweli nilivyofika nilimwona Mungu kwa jinsi ya tofauti. Ile kesi ilienda kufutwa na tukabaki huru mimi na familia yangu. Sifa na utukufu ninamrudishia Bwana Yesu. Lingine ilikuwa ni tarehe 25 ambayo ilikuwa ni siku ambayo baba alilala. Tarehe 25 ilikuwa siku ya Jumatatu. Usiku muda wa saa 3 mume wangu alirudi nyumbani akaniambia, mama, naomba Biblia. Nikasema Biblia iko kwa mtoto, akasema naomba ukachukue. Kweli nikatuma mtoto akaenda kuchukua ile Biblia akaileta. Alivyoileta akaenda kusimama kwenye neno. Alisoma Mwanzo, akaanza kutafakari Mungu jinsi alivyoumba dunia na ulimwengu. Basi tukaingia kwenye maombi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya usiku, tukashukuru Mungu ametulinda mchana, amerudisha watoto wetu mashuleni wakiwa wazima, tukalala. Imefika saa 8 za usiku, nasikia sauti inasema, Stella, Stella, geuka nyuma angalia. Sasa nikawa na usingizi mzito sana. Stella, amka. Ile naamka nageuka nyuma, nikakutana na moto unawaka. Nikasema mme wangu, mme wangu moto. Nikatupia mkono wa kushoto kwenye ule moto.
Yaani moto hapo kitandani manake.
Kitandani nipo lala, godoro limewaka, Biblia nilikuwa nimeiweka kichwani na kitambaa cha kinabii kilikuwa kichwani. Cha kumshangaza Mungu. Hey, kwa kweli Mungu wa Covenant ni Mungu anayejibu. Biblia iliungua cover tu, lakini neno la Mungu halikuungua, kitambaa cha unabii hakikuungua.
Okay. Okay.
Basi nikaamka nikachukua maji nikampa mume wangu akazimisha moto. Tukasimama na maombi tukaanza kumtukuza Mungu.
Wewe haukudhurika kwa namna yote ile?
Kwa kweli kiganjani tu sikuungua sana, ndo alama kama hizi. Hivyo maliza pale, mume wangu alichukua tendo la imani, akachukua maji akayabadilisha kuwa damu ya Yesu, akanimwagia kwenye kiganja, moto ulienda kupoa pale pale.
Okay.
Namrudishia Mungu sifa na utukufu.
Okay.